Kwa majina naitwa Laurian Katonda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu mwaka huu wa kutoboa, kwa kweli namuona Mungu nimetoboa kikweli kweli. Nilipoingia mwaka huu mwezi ule wa kwanza tu nilipata changamoto. Kwanza changamoto niliyoipata ilikuwa niondolewe kwenye hardware. Mwaka, yani ule mwezi wa kwanza waga tunalipa kodi yetu kila mwezi wa kwanza. Lakini ilikuwa nataka kidogo niondolewe. Lakini wakati ule imetokea nikasema madhabahu ya ukombozi na urejesho chini ya mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, kiongozi mkuu, siwezi kuondoka kwenye hardware hiyo. Lakini kwa hiyo ilitokea, kwa kweli ilitokea, ilikuwa sio kitu kidogo. Kama huna imani lazima ukwame na usitoboe. Kwa hiyo niliambiwa, kumbe jamaa alikuwa amejipanga, alienda kuchukua kibali kila mahali, akapewa maaskari wawili na bunduki ili nitoke mwezi wa kwanza tu kwamba nimechelewesha malipo. Lakini nilivyosikia hivyo watu wakaja. Mimi nilitoka chuoni na gari, nilifika pale watu walikuwa wananiambia ni kama vile bomu lilishuka pale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu wa madhabahu hii ana majibu, usiogope. Kuna watu wako hapo wanaoga, yani wanaogopa tu. Usiogope. Mimi nimeshuhudia kuna watu mpaka wanafika mahali wanaambia labda mtu wa Mungu kuna kitu anakupa. Mimi tangia nimepokea vyombo vya redio miaka ile na hanijui. Mtu wa Mungu ana imani kuliko chochote. Mimi nilikuwa sijawahi kuonana naye, ananiambia na kutumia vyombo uvipokee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hajanipa chochote. Aliniombea ofisini, nilipoenda tu nikamwambia nimeamua, kwa sababu nilichokiona kwako ni kikubwa, nimeamua kuja hapa uniombee. Aliniombea, hakuna chochote alichonipa, na Mungu anaendelea kutenda kupitia jina la Yesu Kristo la mahali hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nilivuka na nilimfuata. Vita iliendelea, nikamfuata mtu wa Mungu nikamwambia mimi natoka. Akaniambia we pambana ulipe hizo hela hata kama ni nyingi, Mungu atafanya utapata. Aliongea hilo neno, nilienda nikapata hela, Mungu aitengeneza tukalipa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo nashuhudia haya, na kwa sababu mmenisikia redioni mara nyingi naongea sana, sasa nitafupisha. Kwa hiyo nafupisha. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza kwamba Mungu amenitetea, nimetoboa mpaka sasa hivi hadi inaendelea vizuri na Mungu anaendelea kutenda siku zote. Lakini jambo la pili, nilipoanza chuo hiki nilipata msukosuko wa kule chuoni. Nilifungiwa udereva. Walikuja watu wa kutoka juu na nyota zao, wakaja wakasema tunakufungia udereva. Walikuta nafundisha wanafunzi, wakaonyesha vyeti. Mtu mmoja ambaye ni mkubwa akasema hiki ni cheti kama cha harusi tu, hakina kazi. Nikapigiwa simu, niko darasani, wakaniambia huku ni mambo ni magumu, yaani wewe huko unasoma uchungaji sasa huna kitu tena. Nikasema mimi siwezi. Nilitoka hapa nikakimbia. Nilivyofika, nimefika chuoni ni kama vile bomu limefika. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyofika pale watu walikuwa wamewekwa chini ya ulinzi pale. Nilivyofika nikauzungumza kwa kujiamini kama nilivyojifunza kutoka kwa mtu wa Mungu. Basi ilikuwa ni vurugu, lakini mambo yakatulia, tumeendelea. Ilifikia mahali nikawa siongei na yoyote. Nikamwambia mimi naongea na Mungu na madhabahu hii itanitolea majibu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, amenishindia mengi. Kwa kweli namshukuru Mungu, mpaka leo ninavyozungumza nilishapata kibali, chuo kinafanya vizuri. Ukipata cheti cha udereva kwangu popote unapita. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitu chepesi. Kwa hiyo ni swala ambalo namshukuru Mungu, lakini pia ni mambo mengi ambayo amenitendea. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya familia yangu. Namshukuru Mungu, mtoto wangu wa kwanza mpaka leo napozungumza yuko chuo, yuko Mweka, anasoma masuala ya wanyama na amemaliza form 6, sasa yuko chuoni na anafanya vizuri. Lakini pia namshukuru Mungu naye mtoto wa pili Yeye yuko hapa, lakini yeye ni fundi wa kila kitu kinachoeleweka, ni fundi. Yaani yeye anatengeneza magari, ana uwezo wa kuendesha magireda yote na kila kitu anafanya, lakini pia ni dereva, anafanya kila kitu. Mimi namshukuru Mungu kwa jinsi Mungu anavyonitumia. Lakini jambo lingine la mwisho, namshukuru kwa ajili ya mtu wa Mungu kwa kazi kubwa. Mimi najua naweza nikatumia muda mrefu, lakini ninamaliza sasa hivi. Mimi namshukuru Mungu kwanza kwa mtu wa Mungu. Ninatangaza vipindi na kuna watu wanasikia vipindi mbalimbali redioni, wako wengi. Lakini huwezi amini mimi sitoi hela. Lakini mimi nachofanya ni sadaka hizi tu ambazo natoa, lakini anachofanya ananisapoti. Nina kipindi mara nyingi nazungumza redioni, nawaambia ukimsapoti mtu, ukimlisha mtu, Mungu anakulisha wewe. Kwa hiyo hata hivi ninavyozungumza, inawezekana tuko hapa, unaanza kusema, unakuwa hutaki kuwasaidia watu. Wasaidie watu, tujifunze kama mtu wa Mungu anavyotufundisha, tutafika mbali na Mungu atafanya mambo makubwa katika maisha yetu. Mwisho niseme tu kwamba mpaka hivi ninavyozungumza kule chuoni kwangu nimetengeneza chuo ni kama Ulaya. Mtu wa Mungu alifika kipindi cha nyuma akaniambia, mbona chuo kiko hivi? Nikamwambia sina hela. Akaniambia wewe una hela, hebu rekebisha. Alivyotoka mabadiliko yakatokea. Sasa yametokea maradufu yake kupitia maono ya mtu wa Mungu mpaka leo. Na hivi ninavyozungumza tarehe 21 mpaka tarehe 23 nina kongamano la kijasiriamali kubwa na watu watakuja wengi, wameshahidi, lakini pia ni kongamano ambalo halijawahi kutokea kwa sababu lenyewe nimepata mashine. Kuna mashine nimezipata za kuchanganya sabuni, kuchanganya, yani mashine za kisasa. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe wabunifu. Tuko madhabahu ya ukombozi na urejesho, tunafundishwa vitu vingi, basi tunyanyuke ili tuweze kutoboa, maana Mungu ameshatupa kibali. Asanteni sana, Mungu awabariki.